Hawakupata haya, hawakupata hayo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya tumekuwa hai mpaka tulichopanda kinaanza kuliwa. Bwana mmoja alikuwa ni mfalme wa Fursi wakati huo akiitwa Anushirwani. Siku moja alitembea akikagua wakulima, akafika kwa mzee mmoja ana zaidi ya miaka 100. Akamkuta yule mzee anapanda mzeituni. Yaani leo unakuta mzee zaidi ya miaka 100 anapanda minazi. Akamwambia, laisa hadha awanuka lizari zaituni, huu sio msimu wako wa kulima zaituni, kwa sababu liannahu shajarun bati'un namaa, ni zao ambalo lina tabia ya kuchelewa kukua. Alimwambia neno zuri sana, alisema zaraa man qablana wa akalna fanazra liyakula man ba'dana, walipanda wa kabla yetu tumekula, na sisi tupande wale wa baada yetu. Mfalme alifurahi, akatoa zawadi akampa. Ndivyo alipojisumu. Akamwambia mfalme, mazao yote baada ya kupandwa ndio watu huvuna, mimi ndio bado ninapanda hapa hapa sasa hivi, hata yajaota vizuri naanza kupata mavuno yake, si ndio? Sasa nikampa hela. Yule bwana akashangaa, hekima za ajabu. Akasema muongeze. Akamwambia mfalme, kila zao kwa mwaka mara moja, mimi hapa hapa mara mbili, hapa hapa ndio bado ninapanda, nimeshakula mara hizi. Wakati kwa kawaida ningepanda zaidi, baada ya miaka 10 ningekula. Wewe kumbe ulifikiri tofauti, uliamini kwamba nitaanza kula faida ya mazao yangu baada ya miaka 10, lakini sio hapa hapa ninapanda, ninaanza kula hapa hapa. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa sababu kizazi tulichokipanda bado tuko hai, mnakiona. Tunaamini tunaiacha Ujiji katika mkono wa salama. Ni hawa ndio tunawategemea. Allah aongezee hikma, awape nidhamu, awape na adabu kama sisi tulivyoheshimu shekhe zetu, na inshallah kuweni wapole. Na kuombeni sana vijana katika vitu vya maana vitakavyowasaidieni. Sisi katika wakati wetu hatukuwa mashehe wakati wa mashehe zetu, na kuombeni sana hilo. Tulivumilia mpaka wale wazee wakasema haya, kunywa jazaa. Bado mna umri mrefu, mna kazi kubwa, na ninyi mna kazi kubwa sana kuliko sisi. Sisi tumemaliza Chang'ombe, tulikuwa watu 6. Mimi, Sheikh Hassan, Sheikh Talha, Sheikh Mfaume, Mwalimu Pamba, Shabani Yasini. Ndio tumekuja Ujiji kuja kufanya mapinduzi ya elimu ya dini kwa wale wanaojua kufanya watu wanasomaje, mapinduzi tumeanzisha sisi, na leo alhamdulillah hatujafa, tunaanza kuona matokeo yake. Ningependa kuambia kwamba haya mnayofanya haya ni Mungu mwenyewe ndiyo aliamrisha ninyi mfanye, wala sio mtu mwingine. Kwenye Qur'an ukisoma, na wakati sisi tunahitimisha tunasema Allahumma awsil thawaba khitmat alquran talauna au hadiyatan minna, zawadi kutoka kwetu, nenda kwa marehemu fulani, kwa fulani, kwa fulani, tunatoa zawadi. Nini Allah anasema? Allah anasema inna hadha alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani hutolewa zawadi kwa mtu aliyekufa na imani. Ndio maana hata akifa akiwa ni mlevi bado tunasoma hitima, bado tunamswalia. Kwa nini? Anapata hikma ya Qur'ani. Allah anasema inna hadha alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani hutolewa zawadi kwa mtu aliyekufa na imani ya dini. Unapataje yahdi kama ni zawadi? Mtu anasema tahadu wa tahadu, peaneni zawadi, peaneni zawadi. Kwa Qur'an pia huwa inatolewa zawadi. Kwa hiyo wewe ukisoma hapa, kibaya zaidi ukisoma halafu wakati wa kuwasilisha umekaa kimya, hapo ndio unaharibu, kwa sababu haijulikani zinaenda kwa nani, unapoteza bure. Kwa wakati unasoma fulani fulani, Allahumma ighfir lahu, ndio lengo. Usiposema inakaa bure tu, lakini ukisema usiseme mtu mmoja, sema watu hawa, kwa sababu fulani bin fulani, huyu Muislamu na Muislamu. Sasa useme Allahumma ighfir lahuma. Ndivyo hata hadithi tunasipokea hivyo, an fulani bin fulani radhiyallahu anhuma. Kwenda kuombeni, tunapowasilisha tusiseme dhamira ya mtu mmoja, tuseme dhamira ya watu hawa.
Kwa sababu aliyetajwa Muislamu na baba yake Muislamu. Kwa tunasema Allahumma ighfir lahuma, Mungu asamehe yeye na baba yake. Kwa kama majina 100 tumewarehemu watu mia ngapi? 200. Nimeweka vizuri? Ukisoma hitima usiwe na wasiwasi. Mbona tunataja majina? Ndiyo, alipokufa Abu Salama Mtume alisema Allahumma ighfir li Abi Salama. Tunaona Mungu msamehe Abu Salama, na alimtaja jina. Kwa ukihitimisha taja na jina. Alafu Allah ameweka Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Nuhu anasema rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'mina, Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu na kila Muislamu. Ina maana aliye hai na aliyekufa. Kwa hiyo unaposoma hitima, soma hitima kwa fahari. Labda niwaambie tu vijana kuhusu elimu. Sheikh alisisitiza sana kusoma. Jamani, nakwambia ni kitu cha ajabu, hamtaamini. Allah anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, laiti kama tungeteremsha Qur'ani juu ya mlima ungeuona unaogopa unayayuka. Hivi ni kweli unaweza kuweka msahafu juu ya mlima ukayayuka? Huko madarasani pangekuwa na madawati kama juu ya mlima tu. Na vizuri, ukiweka Qur'ani juu ya mlima, mlima unayayuka. Hivi kati ya mlima na dawati kitu kizito. Hivi pale madarasa haweki masafu juu ya madawati, madawati yameshavunjika? Hapana. Mimi ni mtaalamu wa falsafa ya Qur'ani na nimeandika tafsiri ya Qur'ani juzu 28 na kuambia ni tafsiri sahihi. Allah anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, laiti kama ukiteremsha mlima juu, ukiteremsha elimu juu ya mlima, la raaitahu khasha mutasaddia, utaona mlima unaogopa alafu utasambaa. Nichukue magreda nipandishe juu ya mlima, mlima utabaki? Nichukue magreda na maboza na malori nipeleke kwenye mlima, mlima utabaki au utaisha? Eh? Jamani, nichukue matrekta, mabuldoza, nipeleke mlimani, mlima utabaki au utaisha? Utaisha. Ile mitambo imetengenezwa kwa nini? Kwa elimu. Mitambo imetengenezwa nini? Alichokusudia Allah kwamba elimu hata ukiikabidhi mlima, mlima utaisha kwa elimu. Sio uweke msahafu juu ya nani, hautaisha. Hebu jaribu chukua msahafu tumbukiza chooni, unaingia wingi choo cha kienyeji. Sio kazi ya msahafu kutoa maajabu, sio kazi yake. Kazi yake ni kutengeneza ndani ya mili, sio kutengeneza juu ya mili. Msahafu ukichoma moto utaungua. Kwa sababu sio kazi ya msahafu kusema usichome moto, kwa sababu ni karatasi kama zingine. Sasa Allah aliposema ukiteremsha Qur'ani, hakumaanisha Qur'ani, alimaanisha elimu inatoka na Qur'ani. Kwa hiyo ikiwa utachukua Qur'ani ambayo ni elimu ukaikabidhi mlima, huo mlima wenyewe kwanza ukishaona elimu imesogelea, una nia ya kumaliza mlima wenyewe utaanza kutetemeka, na nakuthibitishia hautabaki mlima hauta. Kwa nini? Kwa sababu ya elimu. Akimaanisha eneo lolote hata liwe na ujinga mkubwa wa kiasi gani, kwa kupitia elimu ule ujinga utafutika. Salamu alaykum.